Na mpenzi mtazamaji wa Bona TV, hapa tupo ni Johari Rotana, sehemu ambapo msanii kutokea Nigeria aliweza kufikia hapa na aliweza kupata maradhi yake hapa, lakini pia tunafahamu kwamba taarifa ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii huyu, nguo ambazo zilisahaulika na ndicho kilichosababisha msanii huyu kutoweza kutoa burudani, lakini kuna taarifa zingine zilikuja zikasema kwamba ni cheni ambayo ndio ilisahaulika na ndio maana kwamba msanii huyo alishindwa kutoa burudani. Kwa hiyo tulizisikia hizi tetesi zikiwa zinasemekana, lakini pia tulisikia leo Jumanne Muliro, huyu ni kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam, aliweza kuzungumza kuhusiana na hili tukio na wakasema kwamba wanaendelea kufanya ufuatiliaji nini ambacho kilichotokea mpaka kusababisha msanii huyo kutoweza kupanda katika lile jukwaa na kutoa burudani. Kwa hiyo tuko hapa na tunasubiri kwenda kumsikiliza yeye mwenyewe mhusika ambaye ni msanii kutokea Nigeria KIZZ DANIEL, ambapo leo atakwenda kuzungumza na waandishi wa habari. Kwa hiyo wewe mwana Bona TV ambaye unajiunga na sisi hivi sasa, basi endelea kukaa karibu na YouTube channel yetu pamoja na mitandao ya kijamii kufahamu nini ambacho kinachoendelea hapa Johari Rotana, sehemu ambapo KIZZ DANIEL atafanya mazungumzo na waandishi wa habari na ataenda kuzungumza kile ambacho kilisababisha yeye kutoweza kufanya show siku ya Jumapili, na je, ataweza kurudia show hiyo ama nini ambacho kitaendelea, ama ataweza kulipa fidia kwa sababu kuna hasara ambazo ziliweza kupatikana, kwa sababu tunafahamu kwenye tukio lile ambalo lililotokea, tulishuhudia baadhi ya watu waliweza kurusha chupa kwenye moja ya stage, na pale mbele kulikuwa kuna screen ambayo ni 3D ile, na ni pesa nyingi sana kwa watu ambao wana utaalamu na hizo vitu. Kwa hiyo tunataka tufahamu vitu vingi sana kuhusiana na hii issue imekaaje. Kwa hiyo basi endelea kujoin nasi kupitia YouTube channel yetu ya Bona TV kufahamu yale yote ambayo yatakuwa yanaendelea hapa. Na hivi sasa naambiwa kwamba KIZZ DANIEL tayari anatoka kwenye chumba chake ambacho amefikia na anakuja kuzungumza na waandishi wa habari, na tukio waandishi wa habari walikuwepo hapa toka mida ya saa 12 za jioni ndipo alitakiwa azungumze, lakini kuna vitu ambavyo wanasema kwamba havikuwa sawa. Kwa hiyo walikuwa na utaratibu ama walikuwa kwenye mazungumzo kuviweka hivyo vitu sawa, then ndio watakuja kuzungumza. Kwa hiyo tunataka tufahamu mengi kwa sababu hii story imekuwa ni kubwa sana, na tuliona Harmonize naye pia aliweza kuingilia kati ili swala baada ya kusikia KIZZ DANIEL ameweza kushikiliwa na jeshi la polisi, na yeye aliweza kufika pale kituoni na kuweza kwenda kumpatia labda msaada, na kweli inasemekana kwenye mida ya jioni Harmonize aliweza kuondoka na msanii huyo, lakini hakijafahamika mpaka hivi sasa nini ambacho itakuwa ni hitimisho wa hili jambo. Je, KIZZ DANIEL atarudia show yake au ni nini ambacho kitaendelea? Watu watalipwa fidia zao, ni kitu gani ambacho kitaendelea kutokea? Kwa hiyo Mwana Bona TV, endelea kujiunga nasi kama bado ndo una join na sisi muda huu. Tuko hapa Johari Rotana, Posta jijini Dar es Salaam. Leo msanii wa Nigeria KIZZ DANIEL ambaye ametamba kwa ngoma ya Buga ambayo amemshirikisha msanii mwenzake anajulikana kwa jina la Tekno, atazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na tukio ambalo liliweza kutokea siku ya Jumapili katika moja ya ukumbi unaofahamika kwa jina la Warehouse. Hapo zamani ulikuwa unafahamika kama Next Door Arena. Kwa hiyo kuna show ambayo iliandaliwa pale, lakini main ambaye alitakiwa kutoa burudani katika show hiyo alikuwa ni KIZZ DANIEL, na kulikuwa kuna utangulizi wa performance za wasanii kutokea hapa Bongo kama kina Mario, tuliona walitoa burudani nzuri. Mabantu walikuwepo pale, kina Sarafina, lakini main wa show alikuwa ni KIZZ DANIEL na watu walikuwa wamejiandaa kumpokea, lakini mwisho wa siku Kizz alifika Tanzania, lakini ikatokea sintofahamu, akashindwa kwenda kupanda kwenye jukwaa na kutoa burudani, na hapo ndo ilipoibuka taharuki kubwa ya maraia ambao waliweza kutokea pale na Kuweza kurusha chupa, wengine kutoa maneno machafu. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi na stories zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. Wengine wanasema kwamba wanadai ni nguo ambazo zilikuwa ndo zimesahaulika na ndio maana msanii huyo ameshindwa kuweza kutoa performance hiyo. Lakini kuna taarifa zikaja hapa karibuni zikasema kwamba ni kuna cheni ambayo ilisahaulika ndio ilosababisha kwamba msanii yule kutoweza kupanda katika jukwaani na kutoa burudani. Kwa hiyo tuko hapa leo sisi kama Bona TV, KizzDaniel atakwenda kuzungumza na waandishi wa habari nini ambacho kimeweza kumsababisha ama nini ambacho kilimpelekea yeye kutoweza kutoa burudani siku ya Jumapili. Kwa hiyo unaweza kutupia comment yako yoyote kuhusiana na place hii. Una lipi la kutuambia kuhusiana na place ya leo? Unahisi kwamba KizzDaniel atakuja kuzungumza kitu gani? Kwa hiyo usiache kuweka comment yako na mimi nitaipitia hapa, na tuko hapa waandishi wengi sana tukisubiria tamko ama neno kutoka kwenye management ya msanii huyu pamoja na msanii mwenyewe, wana lipi la kutuambia kwa sababu taarifa zimekuwa ni nyingi kwenye mitandao, kila mtu amekuwa anazungumza la kwake. Ukweli ni upi? Basi kaa karibu nasi kufahamu vitu vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea hapa. Kwa hiyo taarifa ndio iko hivyo. Comment yako na comment na wewe una lipi la kuzungumza kwamba nini kifanyike, kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya haya mambo yamekuwa yakijirudia kwa wasanii kutoweza kutoa kuto kufika labda katika show ambayo amekuwa amepangiwa ama kuto kufika sehemu ambayo anatakiwa kufika. Kwa hiyo wewe unahisi kwamba nini kifanyike ili tuweze kuwa sawa kwenye hili jambo, ili haya mambo yasiweze kujirudia mara kwa mara. Lakini pia tumesikia leo jeshi la polisi kilitokea na nini ambacho kitafanyika, kama kuna malipo ambayo yatafanyika na vitu kama hizo. Kwa hiyo jambo bado ni bichi na tuko hapa leo kutaka kufahamu nini hatima ya KizzDaniel, kwa sababu watu walitoa pesa zao kushuhudia burudani. Je, wale watu pia vipi wanafikiriwa vipi kwa sababu wamefika pale? Je, kuna mashabiki ambao watakuwa labda wamepoteza imani kutoka kwa KizzDaniel kwa sababu kitu ambacho labda kiliweza kutokea kwa namna moja ama nyingine. Kuna wengine watakuwa wako disappointed sana kwa kitu ambacho Kizz ameweza kukifanya na kutomwamini tena katika vitu vyake. Kwa hiyo haya yote yapo na yanategemeana. Kwa hiyo leo ndo tutakuja kufahamu nini ambacho kitakwenda kuzungumzwa kwenye uongozi wa KizzDaniel pamoja na yeye mwenyewe msanii atakwenda kuzungumza kitu gani. Kwa hiyo sisi tuko hapa tutazungumza mengi sana na baadhi ya watu ambao wako hapa, na pia wewe msikizi wetu ambao unatusikiliza, tuambie uko wapi na una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili. Na tuna taarifa ambayo ipo hapa inasema kwamba tujiandae, KizzDaniel ndo anakaribia kuweza kufika hapa na ataweza kuzungumza na waandishi wa habari, na sisi kama Bona TV tuko hapa, nia ni kukufahamisha ama kukujuza yale yote ambayo yanaendelea hapa Johari Rotana Posta, ambapo KizzDaniel atakwenda kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kile ambacho kilichoweza kutokea. Lakini pia tufahamu msanii huyu ana baadhi ya show ambazo amebakisha kuzifanya. Ana show tarehe 13 kule Rwanda, lakini mbali na hiyo ana show kule Malawi. Kwa hiyo kuna hizi ni show zake ambazo zimebaki. Je, kwenye hili huenda kama amejaribia kwa namna gani, kwa asilimia ngapi? Je, wana Rwanda watamuamini kwa hiki kitu ambacho kimeweza kufanyika hapa Tanzania? Kwa hiyo hayo yote ni maswali ambayo tumebaki tukijiuliza vichwani mwetu. Kwa hiyo leo ye KizzDaniel mwenyewe atakuja kueleza ama kufunguka ukweli nini kilisababisha yeye kutokuweza kutokea kwenye hiyo show siku ya Jumapili. Lakini mbali na hilo ataweza kutoa sababu ambazo zilisababisha yeye kutoweza kuweza kupanda kwenye hilo jukwaa na kutoa burudani. Kwa hiyo kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na hili ambalo linaloendelea, kwa sababu siku zote wanasema hakuna kifo kisichokuwa na sababu. Kwa hiyo huenda kuna sababu ambayo ilimsababisha yeye kutoweza kupanda kwenye ile jukwaa na kutoa burudani, ila sisi watu wengine huwa tunatengeneza story kutokana tu labda na tukio lilivyoweza kutokea.
Lakini kuna watu ambao na waliweza kutoa ushuhuda kama kina Sharo Balo wa Instagram ambao walisema wao waliweza kupigiwa simu na kupeleka nguo, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya Kizz kutoweza kutoa burudani. Na baadaye ikaja sababu nyingine kusema kwamba kuna cheni ambayo ndo ilisababisha msanii huyo. Kwa hiyo kumekuwa na sintofahamu, tuko njia panda mpaka hivi sasa bado hatujafahamu, kwa sababu tumesikiliza tu upande mmoja, upande wa jeshi la polisi, wao ndio waliweza kuzungumza kuhusiana na hili tukio, lakini waandaaji wa hii show States Vibes wao hawajazungumza chochote, lakini pia upande wa pili wa KIZZ DANIEL nao pia hawajazungumza chochote. Kwa hiyo leo tunataka kufahamu watazungumza nini, watatuahidi kitu gani, nini ambacho kiliweza kusababisha msanii wao kutoweza kutoa burudani, na wana lipi la kutuambia, wana lipi la kuambia baadhi ya mashabiki zao ambao tayari walikuwa wana imani na msanii huyu, lakini labda imani inaweza kupungua kwa hiki ambacho labda kichoweza kutokea. Na naona kuna moja ya comment hapa ya mdau wetu, anaitwa Mzee Suleiman, anasema hawaji hatoki. Kweli kuna mazungumzo yapo ambayo wanamalizana nayo, kwa sababu wapo walikuwa kwenye kikao kwa ajili ya mazungumzo, kwa sababu hili swala lilienda polisi, na ukiangalia kwamba vitu vishafika polisi, kwa hiyo kuna utaratibu ambao upo. Kwa hiyo walikuwa kwenye mahojiano ya kuzungumza, yani kwenye mazungumzo na makubaliano. Kwa hiyo wakimaliza hayo mazungumzo, msanii huyo atakuja hapa na tutashuhudia kwamba ana lipi la kutuambia. Lakini pia kuna comment nyingine, huyu anaitwa MJ Panya anasema jamaa amewaliza. Kweli jamaa amewaliza watu wengi na ameweza kusababisha baadhi ya hasara, kwa sababu ule ukumbi ulikuwa unaitwa Next Door Arena hapo awali, lakini pia ulibadilishwa. Kwa hiyo unajua kabisa kitu kinapotoka sehemu fulani kwenda kubadilishwa kuwa kitu kingine. Kwa hiyo kuna ukarabati ambao unafanyika pale. Kuna ukiangalia ni ilikuwa inaitwa warehouse. Kwa hiyo ilikuwa ni kutoka Next Door mpaka warehouse, ndio ilikuwa ni show yake ya kwanza kubwa kwenye ukumbi ule kwa jina kama lile kuweza kufanyika pale, kwa sababu zamani watu walikuwa wanaijua kama Next Door Arena, lakini ilivyobadilishwa na kuwa inafahamika kwa jina la warehouse, kulikuwa hakuna show kubwa ambayo iliweza kufanyika pale kuutambulisha arena ile. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa show ya kwanza ya KIZZ DANIEL, na watu waliweza kujitokeza kwa wingi, kwa sababu ukiangalia hata baadhi ya clip ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii, unaona kabisa kwamba ni watu kiasi gani ambao waliweza kujitokeza pale. Kwa hiyo ni hasara kubwa ambayo ilipatikana pale, kwa sababu watu walirusha chupa, watu walivunja vitu. Kwa hiyo hasara ni kubwa, na ni kweli kama unavyosema aliwaliza watu. Ni kweli kuna watu waliweza kulia, kwa sababu kuna watu walitumia pesa nyingi sana. Kulikuwa kuna meza paka ya milioni 20. Mpata picha, mtu ametoa milioni 20 kuja kushuhudia burudani ya mtu fulani, anakuta kile ambacho alichokuwa amekitarajia sicho. Kwa hiyo ni hasara kubwa sana. Huyu anaitwa Lue Omi anasema Buga come please, it is too late. Yeah, okay, Buga atafika hapa na tutamsikiliza Kizz na lipi la kutuambia, Kizz na lipi la kujitetea, kwa sababu kila mtu amekuwa labda akimtupia lawama yeye, lakini pia hatujafahamu ukweli uko wapi. Kwa hiyo atapokuja hapa kuzungumza tutamsikiliza yeye pia, lakini pia tutawasikiliza waandaaji ambao wameandaa hii burudani. Na kusihi tu msikizi wangu ambaye unajiunga na sisi, basi endelea kubaki nasi kufahamu hiki ambacho kinachoendelea hapa, usitoke, kwa sababu kuna mazito ambayo yatakwenda kuzungumzika hapa leo, kwa sababu imekuwa ni taarifa kubwa sana na imeweza kugonga vichwa vingi vya habari, na watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, nini kilisababisha. Na kuna, unajua, unapotokea tatizo watu huwa ndo wanafunua yale mafaili yako, wanafufua yale makaburi ambayo yalipita kipindi hicho. Kwa hiyo kuna taarifa zingine zilifufuliwa kusema kwamba ndio tabia yake Kizz, kuna sehemu alishawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi sana yakizungumzika. Kwa hiyo leo tutafahamu Alpha na Omega kujua hili ambalo linaloendelea la msanii wa Nigeria anayejulikana kwa jina la KIZZ DANIEL ambaye anatamba kwa ngoma ya Buga kutoweza kutoa burudani siku ya Jumapili katika ukumbi unaojulikana Warehouse, hapo zamani ulikuwa unajulikana kama Next Door Arena. Kwa hiyo watu wa Tanzania na baadhi ya mataifa wengine waliweza kujitokeza pale kwa ajili tu ya kushuhudia Burudani ya msanii kutokea Nigeria ambaye ngoma yake sasa hivi imeenda viral sana. Ukizungumzia Buga, Don't Sleep, Don't Sleep, lazima utakuwa unaelewa nini ambacho tunakizungumza. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ilienda sana viral, ngoma ambayo imeweza kutoboa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu watoto, wazee mpaka vijana wanaimba hii ngoma, na ikipigwa sehemu lazima usikie kwamba watu wanaitika, vibe linakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine atakuwa amewa disappointed sana wa Tanzania kwa kitu ambacho labda kimeweza kutokea siku ya Jumapili. Kuna imani ambayo itakuwa imepotea kwa baadhi ya mashabiki zake, na kuna endorsement ambazo tayari labda zilikuwa zinahitaji kuja. Kwa hiyo ndio hivyo, mambo yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwa KIZZ DANIEL vitakuwa vinamuaffect kwa namna moja ama nyingine, kwa jinsi mimi ninavyotazama, kwa sababu kuna watu ambao labda walikuwa wanamuamini kwa kitu kama hichi hawawezi tena kuwa na imani naye. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana. So wewe msikizi wetu ambaye unatusikiliza, basi endelea kudondosha komenti yako na sisi tutaipitia kufahamu nini ambacho unalipi wewe unalipi la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea. Sisi Bona TV tuko hapa toka saa 12 za jioni kwa ajili tu ya kufahamu kwamba nini hitimisho ya hili ambalo limeweza kutokea siku ya Jumapili likimhusisha msanii kutokea Nigeria anayejulikana kwa jina la KIZZ DANIEL kutoweza kutoa burudani, ambapo alikuwa anatarajiwa kutoa burudani siku ya Jumapili, na watu walijiandaa kushuhudia burudani ya msanii huyo, lakini the end of the day mambo yakawa ndivyo sivyo. Kwa hiyo vitu vimekuwa ni vingi sana na watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kuhusiana na hili, lakini bado hatujafahamu ukweli ni upi. Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na hii issue. Wengine wanasema kwamba KIZZ DANIEL kuna nguo ambazo alitarajia kuzivaa ndo aweze kutoa burudani siku ya Jumapili, kwa hiyo aliweza kulisahau begi lake hotelini, na ndio maana kwamba kitu ambacho kilimsababisha yeye kutoweza kutoa burudani. Lakini tukakaa baada ya siku mbili tatu tukasikia kwamba kuna cheni ambayo Kizz alikuwa ni cheni yake alitarajia kuivaa kwenye hiyo show, ndio iliyokosekana na ilisahaulika, na ndio kitu ambacho kilimsababisha yeye kutoweza kutoa burudani. Kwa hiyo vitu vimekuwa ni vingi sana, watu wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana, ila ukweli halisi bado haujajulikana ni nini ambacho kilimsababisha msanii huyu kuweza kushindwa kutoa burudani siku ya Jumapili, ambapo Watanzania wengi sana walikuwa wanatamani kushuhudia burudani yake. Lakini pia tuliona baadhi ya mastaa kama Jacqueline Wolper aliweza kutoa utani na jokes ambayo alisema kwamba bora show hii ziko matatani, walikuwa wameaga kurudi asubuhi. Kwa hiyo maneno yamekuwa ni mengi sana kwa baadhi ya watu ambao wenye familia zao, wengine wanaona kwamba ni sahihi kutofanya hivyo kwa sababu huenda waume zao walitamani kwenda kushuhudia au wapenzi wao wa kike walitamani kwenda kushuhudia hii burudani. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana yakizungumzika, ila ukweli halisi bado haujajulikana nini ambacho kimemsababisha msanii huyu kutoweza kutoa burudani katika siku ya Jumapili. Na iliibuka fujo kubwa sana, fujo ilikuwa ni nyingi sana. Watu ambao wewe ulikuwa watarajii wandakidi bwana kurusha chupa, watu waliweza kurusha chupa. Ukiangalia mtu mzima wa miaka kama 50 anafikia hatua ya kunyanyua chupa kurusha mbele. Kwa hiyo ni tukio ambalo limeweza kumgusa kwa namna moja ama nyingine, umeona bana. Kwa hiyo hasara ni kubwa ambayo iliweza kupatikana siku ile, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao waliweza kupoteza vitu kwa sababu vurugu ilikuwa ni kubwa sana. Ajielezee vizuri huyo KIZZ DANIEL. Huyu ni Hadija Juma, anasema kwamba ametoa comment yake, anasema kwamba KIZZ DANIEL akija hapa ajielezee vizuri na tuweze kumuelewa nini ambacho anacho cha kutuambia, nini ambacho kimemsababisha yeye kutoweza kutoa burudani siku ya Jumapili. Ni kweli yale ambayo yalikuwa yanasemekana kwamba ni nguo ambazo alikuwa amezisahau, au kuna kingine ambacho kilisababisha yeye kutoweza kufanya ile show, ama kuna malipo ambayo alitakiwa aweze kulipwa? Kwa sababu kuna tetesi zingine zinasema kwamba meneja wake alitumia labda milioni, kuna mamilioni fulani alitumia kama milioni 700 hivi, alafu ukiangalia Kizz pesa alolipwa ni pesa ndogo. Kwa hiyo yani kumekuwa na sababu nyingi sana ambazo bado hazina tujajua ukweli halisi ni upi. Zimekuwa ni tetesi ambazo Watu wamekuwa wakizizungumza. Kwa hiyo tunataka tufahamu, lakini pia tuliona siku ya jana Harmonize, kijana kutokea kule Chitoholi, aliweza kutoa ushirikiano kwa hali na mali na kufika pale Oysterbay na kuweza kuzungumza kwa muda mrefu na hatimaye kuweza kuondoka na msanii huyo. Kwa hiyo hatukufahamu nini ambacho waliweza kuzungumza, Harmonize alifika pale, nini ambacho walichoweza kuzungumza na nini ambacho walichoweza kukubaliana mpaka kuweza msanii yule kuachiwa. Kwa hiyo yote ya yote hayo tutafahamu leo na tutafahamu kwamba nini mbivu na mbichi, msanii huyu atalipa hasara ambazo zimeweza kupatikana ama kuna kitu ambacho ataweza kurudisha kama kugawana hasara kati ya mwandaaji pamoja na msanii. Kwa hiyo kwa sababu kuna watu wametumia pesa zao pale, umeelewa bwana eh? Kwa hiyo kila mtu ana la kwake la moyoni, kwa sababu wale Star Vibes wanaweza wakaandaa labda show nyingine na watu wasiweze kuwaamini tena kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hawa Star Vibes wao kwa upande wao wa kibiashara huenda ikawa imekaa vibaya, kwa sababu tayari labda walikuwa na fan base kubwa na tayari watu walikuwa washawaamini, lakini pia unakuta trust inapotea kwa sababu ya kitu ambacho kilichoweza kujitokeza. Kwa hiyo hayo ndio yanaendelea bwana. Sisi tuko hapa Johari Rotana tukitaka kufahamu nini ambacho kitakuwa kinachoendelea, lakini bado naendelea kupitia komenti zenu watazamaji wetu kupitia Bona TV ambao mnatutazama hivi sasa. Kuna baadhi ya watu nao pia wameweza kutoa komenti zao. Huyu anaitwa Festo Masawe anasema nawaza tena isitokee, afa akaweka kimoji cha kucheka. Huyu mwingine anaitwa Hasra Hasla anasema fala sana huyu jamaa. Hizi ni baadhi tu ya comment ambazo watazamaji wetu wanaweza kutoa comment kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea. So wewe msikizi wetu na mtazamaji ambaye unatazama kokote uliko, unaweza kutoa comment yako kwa hiki ambacho kinachoendelea. Wewe una comment gani? Una wazo gani? Unahisi kwamba nini kikifanyika kwamba hapa tunaweza tukapata uhafueni? Je, unahisi kwamba ni waandaaji ndo walishindwa kuliweka hili jambo sawa, ama ni yeye msanii ndo alishindwa kuyaweka mambo yake sawa? Wewe unahisi kwamba ni nani atakuwa amekosea? Dondosha comment yako kupitia YouTube channel yetu, lakini pia usikae mbali na mitandao yetu ya kijamii kufahamu zile updates zote ambazo zinazoendelea hapa Johari Rotana, katika place ambayo KIZZ DANIEL, msanii kutokea kule Nigeria anayetamba kwa nyimbo ya Buga, leo atakwenda kuzungumza na waandishi wa habari na ataenda kuwafahamisha ama kuzungumza nini ambacho kilisababisha yeye kutoweza kufanya show siku ya Jumapili pale Warehouse, zamani ilikuwa inaitwa Next Door Arena. Kwa hiyo endelea kubaki nasi na endelea kutoa comment zako kuhusiana na hili, na comment na naona sasa hivi zimeanza kushamiri. Wadau wetu wamezidi kutoa comment. Kuna huyu mwingine anasema tupo sambamba Bona TV, na sisi tunakuambia tuko sambamba na wewe. Huyu anaitwa Hasra Hasla anasema kama hatakuja na anasema kama hatakuja naye asitoke hapa airport. Hizi ni baadhi tu ya comments. Anasema endelea kutupa updates, na sawa, nitaendelea kuwapa updates ambacho kinachoendelea hapa. Huyu anaitwa Nyobenda Frank anasema jeshi atakuwepo, yani anamaanisha Harmonize atakuwepo hapa. Hatujafahamu kama Harmonize naye pia atakuwepo hapa siku ya leo. Kwa hiyo kama atakuwepo basi tutashuhudia, kwa sababu kama jana aliweza kutoa ushirikiano, huenda leo pia akaweza kuwepo hapa. Hadija Juma anasema yani akija tena aongee Kiswahili tumuelewe vizuri. Comments zingine zinachekesha jamani. Anasema KIZZ DANIEL ni msanii mzuri, aache kiburi. Hizi ni baadhi tu ya comment ambazo watazamaji wetu wanaweza kutoa comment zao kuhusiana na kitu ambacho KIZZ DANIEL amekifanya, lakini pia leo KIZZ DANIEL atakwenda kuzungumza na waandishi wa habari kuwafahamisha ama kutoa taarifa kwamba nini ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo endelea kubaki nasi na kufahamu nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Na ngoma yake ya Buga anasema kwamba don't sleep, yani hakuna kulala hapa. Na tuko hapa toka saa 12 na sasa hivi saa yangu inaniambia ni saa 3 na dakika 7 za usiku. Na don't sleep ni sisi tunamsubiri yeye hapa aje ili aweze kutuambia nini ambacho kiliweza kusababisha yeye kutoweza kutokea kwenye show ambayo Watanzania walikuwa wanatarajia yeye kuja kutokea. Huyu anaitwa Henny Paris anasema na kwenye interview haji. Tutajua kama Haji ama atakuja hapa ndo tutafahamu kwamba huyu KIZZ DANIEL kwamba ni tabia yake. Asipofika leo tutajua kwamba huyu jamaa kwamba ndio tabia yake. Huyu anaitwa Azizi anasema huyo jeuli akija mniite nimekaa pale. Sawa Azizi. Azizi anasema huyo ni jeuli, akija mniite nimekaa pale. Sawa, si Azizi tutakuita bwana. Huyu anaitwa Stella anasema kuweni wapole, msikilize nini sababu iliyomfanya asitokee. Kuna ugonjwa hafla ukute ulimpata kama walipita katika mitandao mengine kuripotiwa. Okay. Huyu anasema Stella anasema kwamba jamani tukae tu kwa kutulia kwa sababu huenda jamaa labda alikutwa na matatizo ya maradhi, kwa hiyo ndo kitu ambacho labda kiliweza kumsababisha yeye kutoweza kutokea. Hayo yote yapo kwa sababu yule pia ni binadamu, kwa hiyo yeye mwenyewe ndo atakuja kuthibitisha kwamba nini ambacho kipo. Huyu mwingine anaitwa Lisa anasema sasa tutasubiri hadi saa ngapi? Anaweza hata asije hapo. Uwi jamani, tusubirini tu jamani, tuwe wavumilivu. Hadija anasema tena Hadija anasema tena hawai kuja maana tunamaliza wifi za Waarabu kumngojea yeye. Hadija anasema wanamaliza wifi za Waarabu, wanamngojea KIZZ DANIEL aje kuzungumza nini ambacho kimemsababisha yeye kutokuweza kutoa burudani. Huyu anaitwa Restuta Musha anasema don't sleep, kakosea nchi. Jerumano anasema mimi nasubiri tu nisikie. Sawa, tuendelee kusubiri na tuendelee kutoa komenti zetu kufahamu nini ambacho kitakuwa kinazungumzwa hapa kutoka kwenye management ya KIZZ DANIEL pamoja na yeye mwenyewe msanii KIZZ DANIEL atakwenda kutoa sababu gani, nini ambacho kilimsababisha yeye kutoweza kutoa burudani siku ya Jumapili, nini ambacho kiliweza kusababisha yeye labda kutoshindwa kutokea kwenye show ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba msanii huyu atakuja kutokea. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi na sisi tuko hapa Johari Rotana, sehemu ambapo msanii huyu aliweza kufikia alipotoka Kampala. Hapa ndipo alipofikia na kupatiwa chumba, na alitoka hapa kwenda warehouse kwa ajili ya kutoa burudani, lakini hakuweza kutoa hiyo burudani. Kwa hiyo baada ya kurudi hapa tukaona taratibu zingine zikafata. Jeshi la polisi likafanya kazi yake kuja kumchukua, kwa sababu unakiona mpaka mtu anachukuliwa na jeshi la polisi basi kuna tatizo ambalo lipo hapo. Kwa hiyo aliweza kuchukuliwa na jeshi la polisi na kufikishwa kituo cha Oysterbay. Alipofika pale tuliona msanii Harmonize kutoka hapa nyumbani Tanzania, na yeye aliweza kufika pale na kuna mazungumzo ambayo yaliendelea mida ya jioni. Harmonize akaweza kuondoka na msanii yule. Kwa hiyo taarifa zikawa kwamba Harmonize ameweza kumtoa KIZZ DANIEL pale Oysterbay, lakini tukamsikia leo mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe aliweza kuzungumza na kutoa tamko na kusema kwamba ili jambo watalifuatilia kiundani. Lakini pia mbali na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe kutoa tamko, lakini pia tulimsikia kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, naye pia aliweza kutoa tamko kuhusiana na kitu ambacho KIZZ DANIEL ameweza kukifanya na kusema kwamba wanaendelea kulifuatilia hili swala ili wafahamu changamoto ilikuwa wapi na ndio maana kwamba hiki kimeweza kutokea. Kwa hiyo tuliweza kuzisikia hizo pande mbili kuhusiana na mkuu wa wilaya pamoja na kamanda wa kanda ya Dar es Salaam, kanda maalum aliweza kuzungumza Jumanne Muliro kuhusiana na hii tukio. Kwa hiyo bado tujasikiliza management ya msanii huyu, lakini pia waandaaji ambao wao wameandaa hii kitu wao pia hawajazungumza chochote. Kwa hiyo sisi tuko hapa tukisubiri kwamba nini ambacho kitakuwa enda kuzungumzika kwenye management ya KIZZ DANIEL pamoja na yeye mwenye KIZZ DANIEL msanii, kwa sababu hakuweza kutokea kwenye show siku ya Jumapili, na sisi tunamsubiri hapa na tuko hapa toka saa 12. Kwa hiyo sisi tutaendelea kusubiri, lakini wewe msikizi wetu na mtazamaji ambaye unatazama, endelea kudondosha comment yako kokote ambako uliko, kama uko USA, uko Nairobi, uko South Africa, uko Canada, kokote ambako ulipo, basi tupe comment yako, sisi tutaipitia. Na kuna wadau hapa wameweza kutoa comment zao. Huyu anaitwa Lushegebe anasema Bugalo angepiga show akaimba huo wimbo Tanzania Angeondoka na warembo. Huyu anaitwa Mary anasema mi naona ni vile hana mwenyeji. Huyu anaitwa Husna Hamodo anasema mbona afiki jamani, bando laisha jamani. Na sisi wenyewe hatujafahamu nini ambacho kinamsababisha msanii huyu kutofika hapa, kwa sababu tumeambiwa kwamba kuna mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea huko juu kuhusiana na msanii huyu, management yake na watu walioandaa show. Kwa hiyo kuna kitu ambacho walikuwa wanafanya makubaliano. Kwa hiyo baada ya makubaliano hayo kuweza kumalizika, ndo watarudi hapa na kuweza kuzungumza kwamba nini ambacho kilisababisha msanii huyo kutoweza kutoa burudani siku ya Jumapili. Huyu anaitwa Catherine anasema wamezoea kututapeli na uchawi, akaweka na vimoji vya kucheka. Anasema Tanzania wamemuonyesha hawataki kutapeliwa. Hiyo ni comment ya Catherine. Lakini huyu anaitwa Fatufatu anasema aje tu aseme shida ni nini jamani. Hadija anasema akija uniambie jamani DJ. Sawa, nimeitwa DJ leo. Huyu anaitwa Catherine anasema hawezi kuja hapo, wamesema amepata matatizo ya tumbo. Kuna mdau mwingine anaitwa Asheri anasema jamani, usisahau kusubscribe jamani. Yes. Ndugu watazamaji, tusisahau kusubscribe jamani, tusisahau kubonyeza kitufe cha alama ya kengele kupata notification kila kitu ambacho kitachokuwa kinaendelea hapa kwenye hii press ambayo msanii kutoka Nigeria KIZZ Daniel atakwenda kuzungumza na waandishi wa habari. Kwa hiyo usisahau kusubscribe ili kuweza kupata taarifa kitu ambacho kitachokuwa kinaendelea hapa, hata kama utakuwa umetoka. Kwa hiyo sisi tuko hapa live na hatuchoki. Tutakuwa tunamsubiria kama tuliweza kumsubiri mara ya kwanza alipotuambia kwamba anakuja Tanzania kuja kutoa burudani. Kwa hiyo na sisi tuko hapa kwenye place yake ambapo leo alisema kwamba atakwenda kuzungumza sababu ambayo ilompelekea yeye kutoweza kutoa burudani. Kwa hiyo sisi tuko hapa, nia ni kuwatumikia nyinyi wana Bona TV kwamba kuwafahamisha yale ambayo nyinyi mlikuwa mnataka kuyafahamu. Kwa hiyo sisi hatutachoka na nyinyi msichoke kuwa nasi, msubscribe kule YouTube na kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii, kutofollow kule ili kuweza kupata zile updates zote ambazo zitakuwa zinaendelea hapa. Huyu anaitwa Abdul Junior anasema sasa asipokuja hapa itakuwaje? Huyu anaitwa Jerry Fasia anasema niko Lagos, nahitaji hii habari cause hawa watu lo. Anaitwa Mary anasema asipokuja atakamatwa tena cause nawaza hivyo. Sidhani kama leo KIZZ Daniel akishindwa kuja hapa kama ataweza tena kukamatwa na jeshi la polisi, kwa sababu sio sehemu ambapo labda amelipwa kama msanii kuja kuzungumza, ila ni makubaliano ambayo yanatakiwa wakubaliane kati yake yeye, management yake, pamoja na watu ambao waliandaa hii burudani ama hii show Star Vibes wao. Kwa hiyo wakikubaliana, yeye akija kuzungumza hapa it is okay. Kama wakishindwa kukubaliana, kwa hiyo yote tutajua. Kwa hiyo hawezi tena kushikiliwa na polisi jamani. Hasani anasema kwamba huyu jamaa ako na shida sehemu Zambi, pia alifanya vituko huko. Anasema John Sita huyu inaonekana umaarufu umempanda kichwani. Comments zimekuwa ni nyingi sana, comments zimekuwa ni nyingi, comments zimekuwa ni nyingi sana. Lakini pia nataka nikwenda kuzungumza na moja ya mtu ambaye yeye alikuwepo kwenye hiyo show na aweze kutupa ushuhuda kidogo ilivyokuwa mpaka kuweza kufika tamati, mpaka ilipofikia ile hatua ya watu kurusha chupa. Nini kilizungumzika pale mpaka watu wakasema kwamba okay guys, sasa hii imekuwa too much, na wakaanza kurusha zile chupa. Kwa hiyo yeye ataenda kutuambia. Huyu ni mtangazaji kutokea Clouds anaitwa Ziza, na atatuambia kwa sababu nimeambiwa yeye ni mtu mmoja wapo alikuwepo kwenye show bwana. Ziza, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Za kwako.
Safi, don't sleep jamani.
Don't sleep, don't sleep.
Naona uko hapa.
Niko hapa, niko hapa.
Okay, kuna taarifa ambazo zinasema Ziza wewe ni mmoja wa watu ambao walikuwepo kwenye ile show ya Jumapili bwana. Watu walikuwa wanatamani kumuona bwana Kizz pale. Izungumzie ile show, mtupe ushuhuda kilichoendelea pale mpaka ikafikia hatua watu kurusha chupa.
Hili ni moja kati ya show kubwa sana Katika show ambazo nimewahi kuhudhuria, and as you know, Straight Up Vibes wakifanya kitu na Clouds wake inatoka dope. So ukianza na muonekano kwanza wa nje jinsi ulivyokuwa, unajua watu wamepari pale na DJs kit tu kuanzia mida fulani saa 2 mpaka saa 7. Kwa hiyo saa 7 ndo watu waliingia ndani kwenye venue yenyewe. Kwa hiyo tukianzia, speaking of DJs walifanya vizuri ambao walikuwa on duty, wasanii wa Bongo waliperform vizuri, kwa unaona shangwe la watu ambao walikuwa wanapatia. Kwa hiyo next ulikuwa unawaza okay, we appreciate vya kwetu wasanii wa Bongo. Kwa hiyo next atakuja KIZZ Daniel, mtu ambaye watu wengi walikuwa wanatamani sana kucheza naye buga, lakini bahati mbaya hakutokea. So mimi hii ni experience yangu ya kwanza kwenda kwenye event alafu msanii asitokee. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo watu wanapenda burudani na watu wana mapenzi. Kwa hiyo mtu anashindwa control hata ile mapenzi yake. Anaona okay, cha kufanya acha tu nifanye kitu fulani labda nafsi yangu iridhike. Lakini ndio hivyo. Above all thing tunashukuru Mungu we are safe, hakuna mtu ambaye ameumia. And tuliona matukio pia kwenye mitandao kama wewe ambavyo leo na mimi nimeona hivyo Kizz kupelekwa polisi, lakini Kamanda Muliro amezungumza pia leo. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kusubiri kusikiliza kauli za pande mbili, Straight Up Vibes pamoja na Kizz maybe atazungumza pia tujue nini kilitokea, nini kilimsibu.
Hivi taarifa ambayo labda ilitolewa pale kuhusiana na Kizz kuto kupanda jukwani, nani alitoa ile taarifa mpaka watu wakaamua kusema kwamba guys, hii imekuwa too much sasa, acha turushe hizi chupa?
Mimi kiukweli sikusikia ile taarifa exact, lakini unajua watu kuna ile kuhisi, unaona performance mbona kama imefika mwisho of time, imeenda sana. Unajua 11, 12 kasoro. It's
Kwa hiyo ilikuwa ni saa 11 hii.
yes, na watu bado walikuwepo wengi wa kutosha wote, yani jinsi gani ambavyo walikuwa na hamu ya kuona performance. Kwa hiyo hakuna ile announcement ambayo ilitoka like Kizz hapandi. Wote tulikuwa tuna hope kwa sababu bendi yake ilikuja ilifanya rehearsal. Bendi yake ilifanya rehearsal. Kwa hiyo watu wote tulikuwa tuna hope kwamba he is the next. Kwa hiyo ndio hivyo, hakuna announcement. Announcement ni watu wenyewe walijiongeza wakaona mpaka time hii nothing gonna happen
Watakuona kwamba tumechoka.
sana.
Yaani muda watu ambao ukumbi nani, kwa sababu kuna clip ambazo tunaona wasanii wenyewe wanapost kwenye Instagram zao. Marioo leo ameweza kuposti akionyesha vibe ambalo mashabiki waliweza kumpokea. Wewe ulikuwepo pale, unaweza ukatupa ushuhuda halisi, nani aliweza kuwa kwenye ile show kwa kibongo bongo
Kibongobongo kulikuwa kuna set tofauti, kwa kuna set za DJs na set za wasanii. Ukiniuliza kwa DJs takwambia all DJs walikuwa vizuri, lakini kuna DJ Jozi. Umeona DJ Jozi alifanya performance kubwa sana. Yule mimi nasema he is not only a DJ, he is a full package. Yani yule he is a performer. Alifanya kitu kikubwa sana. Lakini Marioo pia show yake ilikuwa heavy. Show fulani ambayo ni kila mtu maybe because Marioo alivyomaliza watu walikuwa wanafikiri next ni KIZZ Daniel, I don't know, lakini shangwe ya Marioo ilikuwa kubwa, anaweza akanyamaza akaonyesha watu mic na watu wakaimba pamoja na yeye. Sarafina as well tunaona anafanya vizuri. Lakini Young Lunya hakuna mtu ukiona wadada wanapenda hip hop yako ujue kuna kitu unacho. Performance ya Young Lunya, Mabantu pia wameonyesha ukubwa wao, wanakuwa. Kwa hiyo it was good. Nadhani list aliweka list ya wale wasanii.
tokea kwenye ile show, unahisi kwamba ni hasara kiasi gani ambayo imeweza kupatikana pale?
Kwa sasa hivi siwezi kusema kwa sababu hatujamaliza kukusanya hizo as in hatujamaliza ku calculate kila kitu, na pia unajua nini, siwezi kuongea much kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui, lakini the definite answer, lakini tungesubiri kwanza kwa sababu kila kitu itakuwa straight. Yeah.
Huoni kwamba itakuwa inawashusha nyinyi kwenye biashara yenu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna watu labda watakuwa wamewaamini Star Vibes kwa ajili ya kuandaa matamasha, lakini imetokea disappointed kama ile ya msanii kutoweza kutokea, watu wanapoteza imani kwenu nyinyi.
Yeah, ni kweli, lakini sikiliza, sisi kama Straight Up Vibes tunajulikana hatujawahi kufeli. Na sisi kwenye tamasha zetu tunahakikisha kwamba kila kitu kina process na kila mtu anakuwa na majukumu yake. So that's why tunakuwa very successful kwenye events zetu. Na lakini pia lazima watu wakumbuke kwamba kwenye events kama hizi kuna changamoto zinatokea, na kuna muda ambao yani changamoto zikitokea hata sisi zinatufundisha. That's why I'm saying kwamba tusubiri statement itoke tujue ikwaje kabisa. Yeah.
Umeona Harmonize ameliingilia hili swala kati, labda ilikuwaje na ni kwa nini Harmonize ameamua kuingia kwenye hili swala? Je, kuna kitu ambacho labda alipofika polisi pale aliweza kutoa na ndio maana msanii aliweza kuachiwa?
No comment.
Bye.
Sijui, labda ameingia kivyake vyake, lakini haituhusu sisi hapa. Hiyo ni kama mnapenda sana kiki nyinyi, si unajua tena? Yeah. Kwani ungemuona, unamuona hapa? Umuone hapa?
Tumo.
Ndio.
Na leo tutarajie kweli Kizz ataweza kuzungumza au ndo kama yale ambayo yalitokea Jumapili ndo yatatokea hapa? Sababu mnatuaminisha kwamba kuna mazungumzo yanaendelea. Je, vipi asipotokea hapa?
No, lazima atatokea. Yeah. Lazima atatokea na au timu yake atatokea, wataongea walichokubaliana and tutaendelea. Cha msingi hapa ni tunafanya nini? Whatever is stated kwenye statement, tunafanya nini baadaye? Yeah. Na tunataka kuhakikisha kwamba solution inakuja na fans wanapata wanachokitaka. Yeah.
Kwamba atarudia show au nini ambacho kitatokea?
But tunatarajiwa, we hope that, yani we hope kwamba anaweza labda akarudia show. Yes. That's why nasema ni makubaliano. Si unajua tena, at the end of the day tunataka kila mtu apate alicho, kwa sababu watu I mean, concert yetu ilikuwa ya very high standard, unajua kiingilio ilikuwa quite high na nini. Kwa hiyo tunajua hivi vitu, ndio maana tuna deal na process na sensitivity ambayo tumekuwa nayo. Yeah.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Ni moja ya wadau ambao wapo kwenye hii kamati ambao wao waliweza kuandaa burudani siku ya Jumapili zetu za mitandao ya kijamii kufahamu nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Wacha nikuoneshe view ya mbele ambayo ilivyo. Hii ni view ya mbele kama unavyoona, hivi ni viti ambavyo vimeandaliwa kwa ajili tu ya msanii. Watu wameweza kutoa comments zao. Huyu mwingine ametuma, anaitwa Raksa, anasema ameweka vimoji tu vya kucheka. Hadija anasema sisi tuta habari nacho, anasema nacho. So endelea kutuma comment yako wewe mdau wa Bona TV kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea hapa. Sisi tuko Johari Rotana kufahamu mbivu na mbichi, nini ambacho kitakwenda kuzungumzwa leo kuna management ya KIZZ Daniel pamoja na uongozi ambao wao waliweza kuandaa burudani ile au sabana. So endelea kubaki nasi kwa sababu kuna mengi ambayo yanazungumzika, sababu zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuwa akiongelea kwake kuhusiana na hii issue. Nini inakuwaje, nini ambacho kitachokuwa kinaendelea? Acha nikupe break fupi, nipate break fupi afu nitarudi.
Ya kuwajuza na kuhakikishia Tanzania kwamba kwanza niwaombe radhi sana, apologies kwa Tanzania kwa shughuli ya juzi ambayo ilifanyika ndani ya Next Door Warehouse siku ya tarehe 7. Najua watu wengi sana walitegemea kumuona KIZZ DANIEL akiperform, lakini hawakuweza kumuona, na leo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania kwamba tunawapenda sana na nyie ndio nguzo yetu katika kuhakikisha kwamba tasnia ya burudani hapa Tanzania inasimama, na dhumuni letu kuu la kuwepo hapa ni kuhakikishia kwamba tunataka tu position Tanzania iwe ndo entertainment hub, sio tu kwa upande wa Tanzania, lakini Tanzania, East Africa, Africa na as far as the global scale is concerned, dunia nzima. KIZZ DANIEL alitakiwa kuperform siku ya tarehe 7 lakini haikufanikiwa. Najua kuna madhara mengi, watu wameumia probably psychologically, lakini at the end of the day sisi tunahakikishia kwamba KIZZ DANIEL ataongea na nyie na atawaambia ukweli wote uliotokea siku ya tarehe 7, na labda anaweza akawa surprise na vitu vingine vikubwa zaidi kwa upande wa KIZZ DANIEL. Kuna mambo mengi sana yamesemwa, vitu vingi sana vimesemwa, lakini ukweli uko hapa. KIZZ DANIEL, talk to the people of Tanzania please.
All right. Mambo.
Poa poa.
Oh, okay. I just learned that. Good evening to everybody. Thank you for coming out. And we want to apologize for keeping you guys waiting. So I'd like to start from the get-go. I was contracted by an agency, back home to perform here in Tanzania, August 7th. I was supposed to be in Uganda August 6th. So I felt, okay, well, it's only nice to drop in and say hello to my Tanzanian people. I had an amazing time in Uganda. It was a great show, made friends with the media and all that. So the agency reached out and advised that the promoter in charge of the show here in Tanzania already booked a flight for me to leave Uganda. It's a connecting flight to leave Uganda on the 8th, morning of the 8th, oh sorry, 7th, morning of the 7th, to come straight to Tanzania, Dar es Salaam.
7th.
Did I pronounce that right? Dar es Salaam.
Yeah, absolutely.
Okay, cool.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Okay.
It's a beautiful city, by the way.
Oh, yeah, I know. I know. Beautiful people too.
And people love you so much.
I know. I know. All right, so I left the hotel at Uganda like exactly like 6 a.m. in the morning. I head straight to the airport, caught the flight, but unfortunately, the airline delayed the flight like an hour in Uganda. But we still got on the plane, and then we flew into Nairobi, Kenya. On getting to Kenya, the connecting flight from Kenya to Dar es Salaam left. So we communicated on this to the organizers, the promoters of the show, that this is the situation right now. As it is, we can't be, because we got to Nairobi 12 o'clock, 12 p.m., 12 noon. And then we communicated to the organizers and the promoters that, look, this is the situation on ground. The flight got delayed, so we missed the connecting flight. What's the situation? Can we still make the show?
Oh, yes, and they confirmed to me that they can get the next available flight to Dar es Salaam for 9:45, 9:40, oh, sorry, 8:45 p.m., 8:50, for 8:50 p.m.
8:50 actually. You were supposed to be 6 and then 8:50.
Oh, okay, yeah, 8:50 p.m. So I was in Nairobi, Kenya for 8 hours. I was at the airport, at the lounge at the airport. It was filled up with people, by the way, because a lot of the flight got canceled and got delayed that day. So we managed to stay in Nairobi for 8 hours. The time, 8:45, we got on the plane, we flew straight to Dar es Salaam. We got to Dar es Salaam, I think we landed around past 11.
About midnight.
Yeah, around midnight, yeah. So unfortunately, getting to Dar es Salaam, we realized that the airlines forgot our bags in Nairobi, Kenya, along some of the equipment we'll be needing for the performance that night. The gears, the costumes, and all that. So we communicated yet again to the organizers. I think, look, this is the situation on ground. We spoke to the airlines that showed us that, okay, fine, we'll get the bags, we'll try and work how we can find the bags and get them across to you. So the organizer assured me that I can still be on stage by 3 a.m. in the morning. So I worked with them on that and said, okay, no problem. I'll compromise. We can let go of that. Let's go. Let's make the show happen. So we left the airport. We got to the hotel at around 1:30 in the morning.
Yeah.
Yeah, we got to the hotel at around 1:30 in the morning.
Yeah.
Yeah. Okay. You good, bro? Nah. All right, cool. So I sent my band to the venue, yet of course to get everything settled for the performance, to do the sound check. Although I was supposed to be there, because that's how I do my sound check. There are videos of me doing my sound check in Uganda. It was me, my band, and some of the fans. We had fun. It was good. So I said, okay, fine. I'll stay back because I realized that the fans were already at the venue. Like thousands of the fans were there already waiting for me to perform, waiting for me to get on stage, so it wouldn't be advisable for me to go down there to do the sound check. So I sent the band over to make sure, okay, let's see what we can make do. Let's see what we can do with the available setup. Unfortunately, they were rushed off the stage because the fans already are supposed to be in the venue. So the band came back with the bad news to the hotel. No problem, the show must go on. We contacted a couple of stylists here in Tanzania, because of course I left Uganda like in the morning, like 6 in the morning, and then I was drenched already. Yeah, like I was drenched already in what I was wearing. I was wearing this pair of slides, my shorts, and an agbada. Yeah, just yeah. So I was drenched and I needed to freshen up, at least, to be able to put up a great show for the Tanzanian people. So we got a couple of stylists, and we were doing the fitting back at the hotel. And then coupled up with that, there were some unresolved issues between the agency back home and the promoter. And we were also trying to settle that on the side. Time was going, and then it was past the time for performance. And when we actually decided, when we actually came to an agreement that, okay, fine, let's do this for the fans. Let's go on with the show. I don't mind. I'll wear my slides. I'll look this way, and I'll go for the show. The venue was already, the people were already going wild. The fans were already going wild, which I know is out of love. No disrespect to the fans. And then I was advised to stay back. You know, you can't go. It's not safe or whatever. So I said, okay.
I sat down with the team, the organizers, the promoters. Let's come up with a way to make it up to the Tanzanian fans. And then we decided to do a makeup show for free this time. I even agreed to partner with them this time, to make the show go on. So we said, okay, in the morning we put out a statement. We apologize to the fans. We are all tired. Let's get some rest. In the morning, daybreak, we put out a statement and address this issue, and everything will be solved. But unfortunately, by morning, the whole issue has already been blown up out of proportion. The law got involved due to the
Vandalism.
vandalism. So the police came by to my hotel.
He'll show up. He'll pull up. He won't sleep. Because if he sleeps, we'll wake him up. You understand? So tutatangaza kesho asubuhi. We'll announce it tomorrow.
Oh yeah, sure. Not today.
All right.
Oh, is it a new day already? No, okay, tomorrow.
Tomorrow. We'll announce it tomorrow.
All right, cool. Yeah.
All right. Sisi pia tuna partners wetu ambao ni Big Step. Sawa.
He needs to say
Tuna partners wetu Big Step na wataongea chochote, lakini Watanzania siku ya Ijumaa tarehe 7, we want to do this for you all.
something. Yeah.
Everybody that has purchased tickets, kila mtu ambaye alinunua tiketi yake siku ya Jumapili, sawa, walinunua kupitia application ya Big Step. They bought through the application ya Big Step. Kila mtu ambaye alikuwepo katika siku ya Jumapili will get a chance to come back. All right? We want you guys to be happy. Hatuwezi kufanya chochote kuwaumiza. We want you guys to be happy. We want Tanzania to be happy. Nataka nchi yetu iwe na furaha. Nataka nchi yetu iwe na burudani pia ya kutosha. Kwa hiyo on Friday KIZZ Daniel is going to perform. We'll announce the venue. Tutatangaza venue gani ambayo atafanya hiyo show. Sisi pamoja na Big Step, all right? Us and Big Step will announce the show. I mean, we'll announce the venue na watu wote walionunua VIP tables, watu wote ambao walinunua tickets, we'll give them free access to come to the venue, na KIZZ DANIEL ataperform for 2 hours kwa ajili yenu. Tunawapenda sana Watanzania, tuwe radhi sana na the show must go on.
And no, sorry, to add to that, contrary to the news flying around about me not wanting to perform because of a chain, that's the dumbest thing I've ever heard. Like, where's that? That isn't, nah. Yeah. So it's not true. No, right now I'm not even, I'm barely wearing one right now. So yeah, so it's not about that, because I know the fans want to see me. It's not about, you understand what I'm trying to say. So I put the craft first before anything. So none of that is true. Please.
So I want to introduce Big Step as well. Big Step is it's a application ambayo watu wote ambao walikuwa wameingia siku ya Jumapili, they bought tickets through the application, na Big Step ni partners wetu na kwa ajili ya show ya Summer Amplified, and Steve ana one or two things to say. Would you
Thank you, my Tanzanian people.
Asogelee pale au asogezee mic.
Mambo, my Tanzanian people.
Like to as well, nataka pia niwalike BASATA. Probably this is the National Arts Council ambao wanasimamia shughuli zetu zote za masuala ya sanaa hapa Tanzania.
Are you done? You can keep on speaking. Change.
And again, I also want to tell everybody like how during the process, emotions were high, a lot of things were being said, the chain thing were being said, and the closing were being said. So I want to say sorry to KIZZ Daniel, and that wasn't, a lot of those words wasn't true. So the show must go on.
Okay. Jamani, habarini za usiku. Poleni kwa kusubiri kwa muda mrefu. Mimi kwa majina naitwa Bwana Abel Ndaga, ni afisa sanaa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Kama mnavyotambua kwamba Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, jukumu letu kubwa ni kukuza na kusimamia sanaa hapa nchini. Sasa kampuni ya Straight Vibes ilifuata taratibu zote za kumuingiza msanii KIZZ Daniel hapa nchini. Kwa hiyo ni kwamba ilipata zile baraka za kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Lakini wamekuwa ni wadau wakubwa sana katika tasnia ya muziki, kuendeleza muziki hapa nchini. Na ukiangalia hawakuwa na shida yoyote kwa kipindi cha miaka 12 iliyopita mpaka kufikia ili tukio la juzi. Kwa hiyo baada ya hichi kilichotokea, sisi kama serikali tuliona ni vyema tujue nini kilichoendelea, na tulihakikisha kabisa kwamba haki ya Watanzania isipotee, lakini vile vile haki ya msanii KIZZ Daniel na yenyewe isipotee, pamoja na haki ya mwandaaji na yenyewe isiweze kupotea. Kwa hiyo tulichukua jitihada za kuhakikisha namna gani hili swala tunaweza tukalitatua kama walezi wa sanaa hapa nchini. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba limeenda vizuri, na kama mlivyowasikia waandaaji pamoja na msanii KIZZ Daniel kwamba wameweza kutatua hilo tatizo, na mwisho wa siku hiyo show itafanyika tena siku ya Ijumaa kama ilivyopangwa. Kwa hiyo sisi kama baraza tunapenda kuwatoa hofu wa Tanzania kwamba haki yao iko pale pale, wale waliolipa zile tiketi zao, kwamba watakuwa na haki tena ya kuweza kwenda kushuhudia show hiyo ya KIZZ Daniel katika eneo ambalo litapangwa. Na sasa hivi sisi kama baraza tutakuwa bega kwa bega na waandaaji kuhakikisha show hiyo inafanyika. Kwa hiyo nipende kuwashukuru Straight Vibes pamoja na msanii KIZZ Daniel kwa jitihada ambazo, kwa hekima na jitihada walioweza kuzitumia kuweza kulitatua swala hili. Lakini pia niwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kuweza kuwahabarisha Watanzania kwamba sasa tuseme wazi kwamba swala hili limekwisha na show itafanyika kama kawaida. Asanteni sana.
Questioning, should I say vandalism? Thank you. Yes. Yeah. Is everything okay?
Yeah.
Okay. Also, I would like to add to. Okay. Sound check. Also, I would like to add to what Big Steps just said. I would like to set the record straight. I wasn't arrested or anything. I was brought in for questioning on the
Vandalism.
vandalism. Yeah, because due to the chaos at the venue, some items were destroyed and the venue was destroyed. So my name keeps popping up. So I was brought in for questioning, and then as soon as I was done with my statement, we came back to the hotel, and then I had to sit down with the organizers yet again, and then we spoke about the whole thing and all that. So there was no arrest, there was no lockup, there was nothing. It was just questioning. Even though it took like a little long while. It took a little long while. But yeah, that's because I don't speak Swahili. And I guess you guys have to teach me to speak Swahili. Montana, that's to you, you know. All right, cool.
The show must go on, innit?
Then yeah, the show must go on. So on Friday, I promise to put up a great show, the way it's supposed to be, proper show for my Tanzanian fans and for the people that flew in from neighboring countries. Big respect and big love. Thank you very much, and God bless you.
Nawashukuru sana BASATA kwa kutolea na kuhakikisha kwamba misingi na kila kitu kinachohusiana na masuala ya sanaa hapa Tanzania kiko sahihi, kiko sawa. Na sisi kama Straight Up Vibes, we promise you Tanzania that KIZZ Daniel is here. Kizz yuko hapa. KIZZ Daniel is here. We collectively, what a big step, Straight Up Vibes, KIZZ Daniel, we collectively, we work so hard, tumepambana, tulikuwa tuna juhudi nyingi sana kuhakikisha kwamba on the 7th, on Sunday, we give you guys a show.
Yeah. Yeah. Yeah.
But it was not meant to be. But on Friday, it should be.
On Friday, yeah. Yeah.
Shukran sana.
It will be.
And it will be.
Yeah.
Asante.
Ameweza kufika kama unavyoona, yuko na timu yake. Timu ni kubwa ambayo ameweza kuja nayo. Kwa hiyo hiyo ndio timu ya KIZZ Daniel na inaondoka hapa Johari Rotana, na mimi nikikulipotia hapa kutoka Johari Rotana, mimi ni Vida Mswahili ambaye nilikuwepo hapa toka mida ya saa 12 za jioni mpaka hivi sasa ambapo KIZZ Daniel ameweza kuzungumza na waandishi wa habari, na kama tulivyomsikia yeye mwenyewe ameweza kuzungumza kwamba sababu iliyomfanya yeye kutoweza kutoa burudani siku ya Jumapili ni kutoweza kufanya sound check, na tunafahamu wasanii wengi ambao wanapotakiwa kutoa burudani lazima waweze kufanya sound check, kucheck kwamba ile sound imekaa good na vitu kama hizo. Kwa hiyo KIZZ Daniel kwanza alichelewa kufika hapa nyumbani Tanzania, kwa hiyo na pia ndio kitu ambacho kilimsababisha kwamba yeye kushindwa kuweza kufanya sound check kwa sababu tayari alikuwa yuko late. Kwa hiyo ameweza kuzungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba Ijumaa tutaweza kushuhudia burudani ambayo tulitarajia kuishuhudia siku ya Jumapili. So yeye mwenyewe ameweza kuzungumza pamoja na uongozi ambao umeweza kuandaa event hii ambayo inaitwa Star It Up Vibes. Wao ndo waliweza kuiandaa hii event na wamesema kwamba Ijumaa ile burudani itakuwa imeweza kurudi tena. KIZZ Daniel ataweza kutoa burudani kwa Watanzania. Kwa hiyo wale wote ambao watakuwa wameweza kukata tiketi zao, kwa sababu tiketi zilikatwa kwa mfumo wa mtandao, kwa hiyo wale wote ambao wameweza kukata tiketi zao wataweza kurudishiwa, kwa sababu Big Step wao ndo walihusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kushughulikia mchongo mzima wa watu ambao watakuwa wamekata tiketi. Kwa hiyo kama wewe umekata tiketi, unatakiwa utoe ripoti kwenye mtandao wa Big Step, then wao watakupa jinsi gani ambavyo utaratibu wa kuweza.